Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu hapa anatakiwa kuwa na madhabahu inaitwa prayer altar, madhabahu ya maombi. Watu wengi sana wakishasikia wana huduma ndani wanaanza kujiuliza nitaanzaje? Na usishangae huduma za namna hiyo hata Mungu mwenyewe akaipinga. Huduma inayoanza pasipo na maandalizi ya kiibada, hiyo huduma haifiki mbali. Kwa hiyo Mungu anapokutambulisha kwamba nimekuita kuwa mtume wa mataifa mengi, usifikiri kesho yake ataanza kukutuma, ataanza kukudai ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia watumishi wengi sana wa Mungu akishaambiwa kwamba you are a minister of God, kesho anataka kujiposition kama minister na kuanza kubadilisha L kuwa R. Nilifika wakanikuta niko salama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho najua kabisa position yangu. Nisikilize, huwezi kuwa kile ulichoitiwa kesho. Pitia picha za Mwalimu Julius, Mwalimu Julius Kambarage, utakuja kugundua katika picha zake maraisi wa Tanzania waliofuata walipita wakajifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa karibu yake akawatuma, na katika kuwatuma akawapa maelezo yenye maelekezo. Sio kila maelezo yana maelekezo ndani yake. Ukiwa na maelezo yasiyo na maelekezo, huwezi kufanya kile ulichoitiwa kama Mungu anavyotaka. Wengi wetu tuna maelezo tu, hatuna maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sadaka imebeba maelekezo. Nuhu alipotoka kwenye safina, Mwanzo 8:20, alitoa sadaka akapata maelekezo. Unapoanza maisha mapya hutaki tu maelezo, unahitaji na maelekezo. Mungu akuelekeze jinsi ya kuipitia njia ambayo ni yeye peke yake anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kwenye maisha yako ukafika hatua mambo ukawa unafanya kimazoea, ukaishi maisha ya ndoa kimazoea, ukaishi maisha ya huduma kimazoea, ukafundisha kimazoea. Ndio maana kabla ya kufundisha namwambia Mungu niondolee mazoea, nisifundishe kama ninavyowaza. Uhalisia wa mwanadamu umewekewa namna ya mazoea, maana yake kujiprogram. Vitu vikishajirudia mara mbili mara tatu, nafsi ya mwanadamu inatengeneza, unajiprogram ili kuendana na vile ambavyo you are programmed. Na hicho ndicho kinacholeta mazoea. Sasa pakishaingia mazoea, roho ama uvuvio wa Mungu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? God is good. Isaya 41. Fungua na mimi kitabu cha Isaya. Alafu twende moja kwa moja tukaangalie sura yake ya 41. Na tukifika hapo twende mstari wa 21. Na nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kinachosababisha Mungu asikilize sauti ya mtu sio hisia za mtu, ila ni imani ya anayezungumza, ama imani iliyobebwa na ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tukiwa kwenye maumivu tunaomba kwa uchungu, tukiwa na wakati mgumu tunaomba kwa hisia. Lakini hisia na uchungu hazitengenezi kina cha kusikilizwa kama ambavyo imani inatengeneza. Kwa hiyo ili hoja iwe na nguvu mbele za Mungu haihitaji hisia. Hoja ikiwa na nguvu mbele za Mungu inahitaji imani. Na imani inaanza na nia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa kujenga madhabahu. Kule kujenga madhabahu kunaitwa kujisacrifice. Bwana Yesu asifiwe. They gave a sacrifice and then a offering and then the instructions came. Kama unataka maelekezo ya Mungu, hakikisha umeanza kujidhabihu. Katika Agano Jipya kujidhabihu kunaanza na kufunga na kuomba. Maana yake mimi kuhani ninajidhabihu mbele za Mungu kwa kupitia kufunga na kuomba, na nikishajidhabihu ndio Mungu analeta maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? God is good. Toeni hoja zenu zenye nguvu. Maana yake unatakiwa kwenda mbele za Mungu na proposal ambayo hiyo proposal ina msingi wa sababu. Yaani kwa nini namuomba Mungu hela? Ili nisiishiwe nauli, ama nitoke nyumbani nikapange, ama ninamuomba Mungu hela for kingdom financing. Ninamuomba Mungu hela kwa sababu mimi ni part ya kingdom hapa duniani. Kwa hiyo when I am wealthy, the kingdom of God on earth is wealthy.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio hoja yangu yenye nguvu, kwa maana Mungu akinifinance mimi, amefinance kazi yake duniani. Ukienda na hiyo hoja, Mungu anajibu imani, hajibu hoja. Bwana Yesu asifiwe. God does not only answer prayer, he answers the faith inside the prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu imani iliyo ndani ya maombi. Kwa hiyo ukubwa wa imani ndio unaotengeneza ukubwa wa ibada. Nasikia mzigo sana kuwafundisha watu wa Yada ibada. Kuna muda praise pale wamezama sana, kuna mtu kalala kwenye kiti hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipolala pale kwenye kiti anaambia Mungu, nakuabudu, nakuabudu hivyo hivyo, nakupenda. Anaongea vile kwa sababu ya ukubwa wa imani yake. Lakini imani inapozidi, inayotokana na ulichokisikia, muda wa ibada hauwezi kusinzia. Muda wa kuabudu hauwezi kukaa. Muda wa kuabudu hauwezi kuwa muda wa kawaida, kwa sababu it is a time of encounter. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambao unakutana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna aina ya wageni ukisikia wanakuja Yada, najua kesho Jumamosi utakimbia Kariakoo kwenda kununua nguo mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku utakayokuja kwenye ibada utakaa tofauti kabisa. Sasa imagine ugeni wa Mungu upo ibadani, lakini kuna mtu anafanya mind traveling. Ufahamu labda hauko hapo wakati wa ibada. Wakati wa kuabudu ni wakati wa kupokea majibu yako. Neno linapoachiliwa ni pale tu unakamilisha ibada. Lakini ibada yako inatakiwa kipindi cha mwanzoni kabisa, wakati watu wanaabudu, umeshamuona Mungu kwenye ibada. Maana yake kilichokuleta kwenye ibada unakutana nacho wakati praise wanaabudu. Sadaka yako inafungua mbingu na wewe unakuwa umeshamimina moyo. Wakisema na kuabudu wanakushushia uwepo. Uwepo unakuwa ni ngazi ya wewe kupanda kufika patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Patakatifu pa patakatifu pana mialiko inaitwa utakatifu. Patakatifu pa patakatifu pana mialiko inaitwa imani. Imani ndio inayomtoa mtu uwanda wa nje inamuingiza uwanda wa ndani. Hekalu la mbinguni lina maeneo manne. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu inaitwa uwanda wa nje. Maana yake pale nje ya madhabahu bado kuna kibaraza. Watu wengi wanakuja kwenye ibada lakini wamebaki pale nje kwa sababu fahamu zao hazijaruhusu kuingia patakatifu. Patakatifu pa patakatifu panaingiwa kwa imani. Maana yake unaweza kuanzia ibada uwanda wa nje. Kumbuka wakati Mungu anamtokea baba wa Yohana Mbatizaji, watu walikuwa uwanda wa nje wanaomba. Wakati wanaomba walikuwa wanamwandalia baba yake Yohana, mzee Zakaria kuhani, mazingira. Alipofika hekaluni akaingia patakatifu pa patakatifu akakuta malaika. Malaika akamwambia, mtoto, mke wako atachukua ujauzito, atazaa mtoto, muite Yohana. Ilitokana na kuandaa ibada. Maana yake unaweza kuwa nje lakini ibada ikaendelea. Wale watu walikuwa nje wakaomba na Mungu akasikia. Lakini kuna sehemu inaitwa uwanda wa ndani. Pale uwanda wa ndani waliingia, una tap deep into prayers, deep into worship kwa sababu ya faith. Alafu kuna mtu ibada inaendelea, yeye ameloa jasho, hajui hata kamasi limetoka ama la, hajui hata kama amegaragara, kama anapigwa picha kama nini. Ujue huyo ameingia patakatifu pa patakatifu. Ninaomba ibada ya leo ikakuingize patakatifu pa Mungu kwa jina la Yesu. Ninaomba ibada hii ikafungue mlango ukaingie patakatifu pa patakatifu. Uzuri wa kuingia huko shetani hawezi kuingia. Kwa hiyo ukifungua mlango wa patakatifu pa patakatifu, utashangaa kwamba shetani anabaki nje, maumivu yanabaki nje, umaskini unabaki nje, kila kibaya kitabaki huko, kwa sababu kule ndani hakuna kinachoingia zaidi ya Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, nakupa hii task. Chukua bahasha yako, ombea, mwambie Mungu, sadaka hii kaniingize patakatifu pa patakatifu. Utashangaa siku umechukua Jumapili ili utoe Jumapili ijayo. Hapa katikati wiki nzima kuna vitu Mungu anapangua, anakwambia hichi kiondoe, maana siku unayoitoa tunakutana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tuliookoka, nitakuonyesha kibiblia, watu wengi tuliookoka tunapingwa kwenye eneo la sadaka, kwa sababu katika eneo la sadaka pamebeba true liberty, na ni injili ngumu kuihubiri hata madhabahuni kwamba kupitia sadaka mbingu zinafunguka. I have seen God many times through giving. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani asiyejidhabihu ni kuhani kipofu, ni kuhani kilema. Sadaka ya kwanza kwa mwanadamu ni muda wake. Sadaka ya kwanza ni muda wako, kwamba I give my time, I give my mortal body. Maana yake mwili wangu huu unaoharibika ndio unaotengeneza thawabu.
Thawabu ya mtu ya mbinguni inatengenezwa na mwili wake huu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi huu mwili wa nje unavyosikiliza watu wa ndani, kwamba wa ndani amesema funga, wa nje anapenda vitumbua lakini anafunga. Hiyo ndio sadaka ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nataka rehema wala si sadaka. Unaelewa? Mungu anataka utii wako kuliko toleo lako, kwa sababu utii umebeba imani ya toleo lako. Ya, hapo pameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8, ramasikaraba. Ninamsikia Roho Mtakatifu kwa uwezo wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ibada hii haitaisha, kuna mtu ataguswa na Mungu. Kuna mguso wa ajabu unaosikia. Mungu anataka kuachilia kitu juu ya mtu. Andaa moyo wako. Wakati nafundisha omba, namsikia Roho Mtakatifu. Wakati nafungua Biblia, nimeona maji yanatibuliwa. Nimeona maji yanatibuliwa na ninasikia kwamba Mungu anataka aguse maisha ya mtu. Maisha yako anapoyagusa, Roho Mtakatifu anataka tutoke kutoka kutafuta uwepo mpaka sisi ndio tuwe uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Imeshatokea ninampa mtu mkono hivi. Ilikuwa inanishangaza zamani, huyu mwenzangu anafanyaje? Nampa mtu mkono, nasikia nguvu za Mungu zimeniingia. We mwenzangu unaomba maombi gani? Hapana, wenzangu walijua mapema kutoka kuwa kutafuta uwepo, kutafuta huku, ukisikia uwepo huko huku upo, mpaka we mwenyewe kuwa uwepo. Maana yake unaomba mpaka unakuwa na chaji ya kudonate kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ramasikarabakoria. Unaomba mpaka ukifika nyumbani watu wote nyumbani wanakuwa na amani, sio kwa kuwa umewaambia kuweni na amani, ni kwa sababu miguu yako ilipokanyaga, ulipotoka Yada, umeingiza amani ndani ya nyumba. Yaani roho yako imebeba nguvu kuliko kitu chochote kilicho ndani ya nyumba. Nakwambia ukweli, kuna mchungaji anaitwa Smith Wigglesworth, sitaacha kumtaja madhabahuni mpaka Mungu atakaponiambia. Alikuwa ukifika kanisani umevimba taya, anakupiga ngumi. Akikupiga ngumi taya inakaa sawa. Ukija mgonjwa unakula mitama. Ukishainuka umepona. Jaribu leo kanisani unaenda kufungwa kifungo cha maisha. Siri aliyofundisha Smith ni nini? Anasema ndani ya kanisa langu kuna roho ya uzima mpaka mauti haiwezi kuingia. Kwa hiyo amini, nikikupiga konde unapona. Mimi mwenyewe sijaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Ameachilia uzima kanisani kwa sababu ya kuomba. Ni mtu ambaye alikuwa akirap miguu, anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, goti limeharibika, ye hajali. Anachojua ni kwamba I am a living testimony, I am the presence of God. We are supposed to graduate from pulling the presence to becoming the presence. Yaani nikikaa sehemu uwepo wa Mungu unashuka tofauti kwa sababu mimi nipo. Nikitoa sadaka watu wanapona kwa sababu mimi nimetoa. Hatima ya Tanzania ipo katika mtu anayetoa sadaka. Unfortunately, nguvu za giza zikituzidi kutoa sadaka, unashangaa sauti ya Mungu haisikiki. Mtu wa Mungu akitoa sadaka, sauti ya Mungu inasikika. Sasa tusimwachie jukumu mtu mmoja kwamba yeye ndio atajenga madhabahu. No, sisi tutajenga madhabahu pamoja naye. Wewe utajenga madhabahu pamoja naye. Wewe utajenga madhabahu katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Nguvu iliyo ndani ya sadaka katika kuinua ibada. Sadaka inapoinuliwa kwa Mungu ambaye ile sadaka inainuliwa kwa yule Mungu, roho ya yule Mungu anayetolewa sadaka inashuka kuanza kuangalia address ya mtoa sadaka na nini kinazungumzwa kilicho ndani ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mpo hapa watu ambao labda mnataka kuwa speechers, public speechers, watu ambao wanaongea mbele za watu. Unaweza kwenda mbele za Mungu ukamwambia leo naenda kituo cha watoto yatima, nitatoa sadaka ya bima. Kuna watoto hapa 20 hawana bima, ninatoa sadaka ya bima. Au watoto wanapopata bima zao, mimi sauti yangu ipewe nguvu. Kesho nikienda kwenye public speaking, watu hawasahau speech yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakasahau jina lako, lakini wanakumbuka impact yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa watu wa Mungu, your impact can be powerful more than your name. Watu wakakuaddress kutokana na impact yako, wakasema mimi nakumbuka mtu fulani alipoongea, mimi ndo nilibadilika. Watu wanabadilika kwa sababu ya impact. Sadaka inabeba impact. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
Mwanzo sura ya 20, sura ya 8. Nitasoma mstari wa 20 na 21 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi. Hebu rudia, sema mnyama aliye safi. Na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Sikiliza mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, sadaka ya Nuhu ilifanya Mungu aapie ndani ya moyo wake. Akasema nitapitisha upinde duniani ambao huo upinde utaashiria kwamba sitaangamiza tena dunia, sitafanya mass destruction kwa maji tena. Sitaangamiza wanadamu kwa sababu mwanadamu mmoja amenitolea sadaka. Sadaka inaleta maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alikuwa anatoka anakuja kuingia katika maisha ambayo hakuwahi kuyaishi. Kumbuka Nuhu, safina ilianzia kwingine kabisa, lakini ilitua Uturuki, mlima Ararati huko Uturuki. Kwa hiyo sehemu alipoanzia maisha, wakati anafunga safina mwaka mmoja na miezi mitatu, anapokuja kufungua safina yuko nchi mpya, ina mifumo mipya, ina kila kitu kipya. Lakini dunia nzima ina watu 8 peke yake ambao yeye ndo katoka nao kwenye safina. Kwa hiyo hakuwa na maelekezo ya msimu mpya ulioanza, akatoa sadaka. Ni kuhakikishie Mungu alipoongea moyoni mwake alimpa na Nuhu maelekezo. Unapoanza kazi mpya, unapoanza safari mpya, unapoingia kwenye ndoa, unapoanza huduma, Bwana Yesu asifiwe, unatanguliza sadaka ili sadaka ikanene kwenye misingi ya msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwanangu wa kiroho alinishangaza sana humu ndani, alitolewa mahali. Alipotolewa mahali akanitafuta, baba uko wapi? Kaambia nipo sehemu fulani. Nitakuona lini? Siku fulani. Nikampa appointment. Akaleta fungu la 10 la mahali. Bwana Yesu asifiwe. Afu akasema hii ni sadaka yangu kwa Bwana, ni fungu la 10 la mahali. Nikwambie kwa nini mahali inatolewa fungu la 10? Kwa sababu ni familia mbili zinaungana kimwili na kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Zinaungana kimwili na kiroho. Kuna vitu ukianza kufundisha they are deep kidogo. Unapochangia harusi, unapofika kwenye harusi pia kula ni shahidi wa kile kiapo kilichoendelea pale. Unapochangia unakuwa sehemu ya kile kilichoendelea. No wonder sasa hizi watu wengi ndoa zinavunjika kwa sababu sio kila anayechanga ananena jema kwenye mchango wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema kabisa, jamani sasa hizi mambo yamekuwa, tunaishi kwenye dunia ambayo ni kama kijiji, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukamwalika mtu kwenye harusi wakati wewe hujui kabisa, lakini alishakuaga na malengo na anniversary na mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Walisha celebrate anniversary zaidi ya 3 pamoja, alafu kachomoka huku akaingia kwenye ndoa na wewe. Kwa hiyo kinachofanywa pale ni sadaka tu, kwamba wewe umepokea kama mchango, I am happy for you. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaambiwa I am happy for you, lakini it's really they are not happy for you. Ikatolewa ule mchango ambao ukanena kinyume. Nyinyi ni mashahidi, ndoa zinavunjika mwezi mmoja. Leo hivi tunavyoongea, ndoa zinavunjika mwezi mmoja kwa sababu I am happy for you ameshawahi kufanya anniversary ndani ya anniversary yako. Wewe una anniversary na mmeo ya miaka 3, lakini ndani ya anniversary yenu kuna anniversary ya mwaka mmoja. Sio kitu cha kawaida, hakikwepo kwa wazee wetu, lakini Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Nimeona kwa macho yangu mawili mtu asiye mchungaji akimwekea mtu mkono kwenye tumbo siku ya send off. Bwana Yesu asifiwe. Wanapita watu wanaacha zawadi, naye amefika na seti ya vyombo akafanya hivi. Na kwa sababu walichukua na video, waelewa wakaelewa kwamba huyu anafungwa tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, fedha inatembea na roho, na fedha iko neutral, lakini roho inayokuja kwenye fedha haiko neutral, inamtegemea mwenye fedha. So money is neutral, but the owner of money decides the spirit inside the money. Do you understand? Bwana Yesu asifiwe. Fedha ikishikwa na mtu wa Mungu ina nguvu za Mungu. Fedha ikishikwa na mtu wa shetani ina nguvu za shetani.
Kuna watu wana uwezo wa kumkataa shetani, lakini ni watu wachache wana uwezo wa kukataa fedha ya shetani. Tuko ibadani hapa, lakini ikiingia milioni 2 kwenye simu, Bwana Yesu apewe sifa. Na kuongelesha na macho makavu, niangalie machoni. Kanisa niangalieni machoni. Nasema hivi, na kuongelesha leo upo kanisani na unaomba unatweta, lakini ni watu wachache sana itaingia milioni 2 sasa hizi, alafu itakwambia sisi ni wanachama wa chama cha siri. Hiyo itumie kwa ajili ya kulipa madeni. After all, madeni ukilipa sio hela unakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naambia Mungu asante. Mchungaji Yusto alituambia when God commands even the devil obeys. Kwa hiyo the devil has obeyed to give me money to pay my debts. Ukizingatia ninadaiwa milioni ngapi? Milioni 1,900,000 ile ile. Unaambia sawa, mimi sitawarudishia wala sitaabudu miungu yenu. Niwaambie ukweli. Unachukua ile fedha unaenda kwa mdeni wako unaambia, yeah, ulikuwa unaongea nini sasa? Unalipa. Nisikilize. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alipotoka mlimani akakuta ndama ya dhahabu. Aliiteketeza ndama na akawapa maji yake wainywe mpaka iangamie kabisa isionekane. Walikuwa wanaweza kuirudisha tena kuwa hereni, maana ile ndama ilikuwa hereni. Ile ndama ilikuwa vikuku vya dhahabu. Ile ndama ilikuwa dhahabu waliopewa sadaka na Mungu. Mungu aliwapa sadaka ya dhahabu, wakaigeuza ndama, wakaigeuza mizimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka wakati wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri, Mungu aliwaambia nitawapeni kupendwa na kupewa. Kwa hiyo wakapewa dhahabu. Walipopewa dhahabu jangwani walikuwa na dhahabu, wakasahau kwamba waliitoa kwa Mungu, wakatoa sadaka kwa mashetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unanielewa? Mungu anaweza akakupa baraka ukaichafua kwa kualika miungu mingine katikati yako na ile baraka, na hapo Mungu akanyamaza. Ninachotaka ujifunze, sadaka uliyoitoa wakati nafundisha unaweza kuinenea kwamba bado upo katika madhabahu. Nena kwa ajili ya maisha yangu, nena kwa ajili ya watoto wangu, tengeneza possibilities za mimi kuonekana sehemu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nguvu iliyo ndani ya hoja uliopeleka mbele za Mungu inabebwa na sadaka na imani. Watu wengi msimu mpya unapoanza wanapigwa vita wasitoe sadaka, maana ibada yenye sadaka ina maelekezo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shangaa kuna watu wanatoka kwenye ibada ambazo zinataka kubadilisha maisha yao, alafu wakishatoka kwenye ibada zinazotaka kubadilisha maisha yao wanakata tamaa. Wanapokata tamaa ni shetani anashambulia msimu mpya ambao unahitaji sadaka iliyobeba maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unashangaa umejazwa Roho Mtakatifu, na ulipotoka tu kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu umekata tamaa. Watu wengi wanatoka kwenye ujazo na baada ya ujazo unashangaa anasema nimekata tamaa. Umekata tamaa, umengoja kiasi gani? Ulitegemea baada ya Mungu kukujaza nguvu atakusaidia kesho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipomtoa Nuhu ndani ya safina hakumbariki kesho yake hiyo hiyo. Alipompa maelekezo ya kisadaka, Biblia ndio inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akaanza kuwa muuzaji wa mvinyo, akaanza kulima zabibu. Kilimo cha zabibu kilitegemea sadaka aliyotoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kilitegemea sadaka aliyotoa na maelekezo aliyoyapata. Watu wakaanza kumultiply tena duniani kwa kupitia kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Popote ambapo Mungu ana demand sadaka, anazungumzia hatima za watu wa sadaka. Sadaka yoyote inayotolewa upande wa Mungu ama wa giza imebeba hatima za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nisikilize. Hii ni sehemu ya kuambiana ukweli mkali, ukweli mchungu, ukweli wa kila namna. Kuna vijana wajinga hapa mjini, nimeona anatoa sadaka michele. Bwana Yesu apewe sifa. Michele tani 5 zinatolewa huku wapi? Ile sadaka inashika fahamu za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka inashika fahamu za watu, na tunashangaa wanasiasa ama watu wa serikali ama watu wa wapi hawapingi. Hawapingi kwa sababu gani? Wao wanaangalia katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo labda wewe unakiangalia kiroho unasema mbona viongozi hawapingi? Viongozi ama uongozi unaangalia kimwili. Wewe unaangalia kiroho. Una uwezo wa kupinga pia kupitia sadaka na una uwezo wa kupinga kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Leo unasikia huyo huyo mtu kachinja tena ng'ombe, katoa sadaka. Sadaka zinavyotolewa hivyo zinainua roho ya mauti. Ghafla unasikia vijana wanakufa, ghafla unasikia kafara. Ni ngumu mtu kutoa kafara ya mtu live hivi mkiwa mnaona. Nitakuonyesha kibiblia, kuna mtu alishawahi kutoa kafara ya mtu, lakini Yesu ndo akaja kama kafara ya mwisho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea Jumapili, lakini leo nitasema tu in a nutshell. Kuna mtu anaitwa Yefta kwenye Biblia. Yefta alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike bikira. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anampenda kwa moyo wake wote. Sasa Yefta alienda vitani, akapigana, akashinda. Aliposhinda akamwambia Mungu, nitakaporudi nyumbani kitu cha kwanza kitakachokuja kunilaki nitakutolea wewe. Nikuhakikishie, Yefta alikuwa na nguru, alikuwa na kondoo nyumbani, alikuwa na mbuzi, na alikuwa akirudi nyumbani wanaotoka wa kwanza ni kondoo na mbuzi. Kwa hiyo alikuwa na uhakika nikirudi nyumbani binti yangu atakuwa yuko shule, atakayetoka wa kwanza ni kondoo zangu, maana zenyewe ndo zinajuaga nikirudi nikikung'uta miguu. Aliporudi nyumbani, aliyetoka kumlaki mtoto wake wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Akaomboleza sana moyoni, lakini akamsacrifice kwa Mungu. Labda hilo ndio andiko ambalo waabudu shetani wanalitumia mpaka leo kutoa kafara za watu. Lakini Yesu alipokuja anasema sikuja kuitangua torati bali kuifanya nini? Kuikamilisha. Maana yake nimekuja kuwa kafara ya mtu ya mwisho. Msikumbuke Yefta alipotoa kafara na msitoe tena mtu kafara. Maana yake mimi ndiyo kafara ya mtu ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ukiona mambo yanashindikana sana na kufunulia siri, nafsi ya mtu inafungwa na nafsi ya mtu, roho ya mtu inafungwa na roho ya mtu, mwili wa mtu unafungamanishwa na mwili wa mtu. Kwa hiyo ukiona mtu amefungwa, vifungo vinashindana sana na yeye, ni kwa sababu wametoa kafara ya mtu. Leo unasikia watu wanalala makaburini, unasikia watu wanashinda makaburini, unasikia nani sijui wamekuta mkanda wake unajulikana huko juu ya kaburi. Anachotafuta pale ni momentum kupitia nafsi za watu kushika nafsi za wafu kushika nafsi za watu. Sasa kama kanisa halitaelewa sadaka, kama kanisa litajua sadaka ni pesa peke yake, kuna kipindi hautakuwa na pesa, utatoa sadaka ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12 mstari wa kwanza inasema itoeni mili yenu kuwa dhabihu takatifu. Unapigana vita kali sana lakini hauko tayari kujidhabihu. Nataka nikwambie vita vinaweza kuendelea kuwa vikali. Hakuna mtu humu ndani ya hili kanisa aliyefanya vita ya kiroho kiasi cha kumwagika damu. Ndivyo anavyotuambia Paulo. Watu wengi mmekata tamaa lakini hamjafika kupigana mpaka kutoka damu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka damu ni mbali, kufunga tu siku tatu. Watu wengi tunajihurumia, tunakataa kufa na tunateseka. Sikwambii uende kujiua, nakwambia nenda katafute majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katafute majibu. Unaweza kumwambia Mungu, siku 7 nakunywa maji, nakunywa maji alafu nakula zabibu za kukausha, zabibu za kukausha na maji. Nataka majibu, ninataka nifunge mpaka kuna mambo yangu yatokee. Nisikilize mtakatifu, hapa hapa Tanzania kulikuwa kuna chifu. Yule chifu alivyokufa, kaburi lake walitaka kupitisha huu umeme wa gridi ya taifa juu, kaburi likakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitisha hapa watu wanadondoka pepo. Wakitaka kupitisha anointing yake ya kipepo. Nilikwambia even Satan has anointing. Ezekiel 13:28 imeongea. Inasema ulikuwa na mafuta na ulikuwa mkamilifu kwenye njia zako mpaka ulipoonekana uovu ndani yako. Maana yake shetani mpaka leo ana anointing, lakini anointing ya kuharibu. Na yeye alianoint watu. Nachotaka nikufundishe, niangalie huku mbele, nyosha macho. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanafunga. Sijui kama unaamini. Narudia tena, nasema hivi, chifu alikuwa anafunga. Alikuwa anafunga na kuomba. Nimemwona mtu ambaye aliingia kanisani, Bwana Yesu asifiwe, na mtumishi wa Mungu akaongea akasema aliyeingia leo ni jenerali wa shetani amekuja kanisani kwangu. Yule mtu wa shetani alikata umeme kanisani. Lakini alipokuja kuzidiwa nguvu na mtumishi wa Mungu alisema amefunga miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Amefunga miaka 7. Miaka 7 anatafuta momentum ya kwenda kukata umeme kanisani. Kanisa lile ni la general. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lile ni la God General, na shetani akatuma Satan General. Nachotaka ujifunze ni kwamba unajihurumia sana, na mimi nasikitika kwa sababu nakufundisha kufunga.
Na kufundisha kuomba, na kufundisha kuacha kitanda. Kuna siku sijui kama unaweza ukaamini, lakini hichi kitu ni cha kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi kule mmeokoka? Mpungie mkono jamani, mmeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, siri ya kulala chini ni hivi. Kulala chini sio masharti ya kumtesa mtu, ni dhabihu. Kwa hiyo kuna mtu anajenga gorofa zuri, ukipita nje unalitamani, jamani gorofa. Na kule ndani ana kitanda we huna, pure leather, powerful bed, lakini analala chini. Kulala chini ni dhabihu. Kwa hiyo anavyolala chini anamthibitishia ibilisi ambaye amempa ule utajiri kwamba I am willing to sacrifice this far. Na ili kubusti kulala chini kunakuwa na kaunta pia nyumbani. Ndio maana hao watu wanalala wakiwa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta anakunywa sana pombe kwa sababu anajua the sacrifice I make to be this rich is to sleep down. Wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitanda chako chenye godoro linalobonyea katikati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kitanda chako kina godoro jembamba, sio wote, kina godoro kama ulimi wa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwenye mapambano ya kuhakikisha unakilalia vizuri. Lala mama. Bwana Yesu asifiwe. Lala baba. Lakini nikwambie ukweli, kuna siku za kulala chini. Na kufundisha leo. Kuna makanisa hawezi kukufundisha. Ila nipe miaka michache nitakuja kukufundisha kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hizi nakufundisha kwa matendo kwamba kuna muda wa kulala, kuacha kitanda. Amina, umenisikia kanisa? Kuna muda wa kuacha kitanda, kumwambia Mungu, sasa hizi cycle zitakuwa hivi mpaka lini? Kwa mama ilikuwa hivi, kwa dada ilikuwa hivi, kwangu tena ilikuwa hivi. Kwa hiyo nina siku 3 sigusi kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Na kitandika hapo, na hata unaweza ukawa kwenye ndoa, mume yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamwelekeza, ninachofundisha kanisa lisiwe na jazba kwenye ndoa. Usije ukaambia mume, mimi sipandi kitandani, Mungu, mtumishi kasema nilale chini. Utakuja kuniharibia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamueleze, mwambie kwamba niko kwenye maombi ya kujitenga na ninalala chini, ninatafuta uwepo wa Mungu. Ninapolala hapa ninatengeneza mazingira ya kuwa uncomfortable kulala mfululizo. I am sleeping on the floor because I want to hear the voice of God. Atakuuliza, maana yake sauti ya Mungu kitandani haipo. Tafuta maelekezo yenye hekima, usituharibie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mume wako anaweza kaangalia tabia zako afa akanitafuta Instagram, akaniangalia picha akasema, da, jamaa mwenyewe ndio huyu mjinga huyu, ananilazia mke chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninavyokufundisha kuwa na hekima. Amina. Ukianza hayo maombi unaweza tu kutafuta hekima ya kuongea kwamba nipo kwenye maombi 3 days. Hizi siku 3 kuna vitu, alafu nataka nikuhakikishie Mungu hawezi kukudisappoint. Ukikaa chini unashangaa njia zinaanza kumfungukia yeye. Anza kusema, mama mchungaji, lala chini mwezi basi, maana saa hizi njia zangu ni hivi hivi. Nataka nikwambie mtakatifu, kuna sacrifice wanaonena kinyume na wewe wakizifanya, huku unaweza ukashangaa unachelewa kwa sababu you are not sacrificing as much as they are sacrificing. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo alikamatwa sehemu ambayo ni mbali na anapoenda kuhukumiwa. Kwa hiyo walikuwa wanajua anatakiwa kwenda kuhukumiwa kwa mtu anaitwa Agripa. Kutoka kwa Agripa mpaka pale Paulo alipo palikuwa ni kama hapa na Mwenge. Watu wakasema okay, sawa. Maana yake hapa katikati kuna sehemu, kuna njia, twende tukaotee. Watu 40 walikuwa wanaotea njiani, wanaume ambao wanajiweza. Bwana Yesu asifiwe, lakini walikuwa wamefunga. Funga zile, nikwambie, Wayahudi wakifunga kinyume na wewe, Bwana Yesu asifiwe, wa dini ya Judaism wakiwa wamefunga, wakiingiza kidole mdomoni wamefungulia. Kwa hiyo midomo ni mikavu, mikono ni mikavu, kila kitu ni kikavu, hawali, hawanywi, hawakonyi, wako njiani wanaotea. Watu 40 wamefunga. Usifikiri Paulo alikuwa anakula. Paulo alikuwa gerezani amefunga. Yuko anasema koramasikiri manda ramashakarabakoria, yoyote anayepigana na huduma yangu, kumbuka Mungu bado sijaandika kitabu cha Warumi, kumbuka bado sijaandika Wagalatia, bado sijaandika Wakolosai. Reposika reposika ramashaka. Wakati anaomba, wakati na yeye pia yuko katika maombi, kumbe mjomba wake, mtoto wa dada yake kasikia, akaenda kwa jemedari akaambia, bwana Paulo wanamuotea watu 40, na hakumwambia kwamba mimi mjomba wake, ana akili. Kuna wengine mnapewa taarifa mnavyozifikisha mnasema mama yuko ndani amesema nikwambia upo. Sio hivyo, hayupo. Sio taarifa za hivyo. Walifika akamwambia Paulo anaotewa na akifa yuko chini ya subjection yako.
Bwana Yesu asifiwe. Jemedari alijiongeza kwa sababu Paulo aliji-identify kama Mrumi, na Roman Empire ndio ilikuwa inatawala Israel. If a Roman citizen dies in Israel, it is a big scandal. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajua nikimpoteza huyu itakuwa shida kwenye cheo changu, reputation yangu bado ninakuwa, career yangu itakuwa kwenye shida. Biblia inasema akamtolea askari 270. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu 40 wanaotea njiani wanashangaa mbona hakuna mtu aliyetoa hizi taarifa. Askari wamezunguka 270. Wanashangaa ulinzi wote huu ni kwa sababu gani? Yule general alikuwa analinda reputation yake, Mungu alikuwa analinda vitabu vyake ndani ya Paulo, Yesu alikuwa anaendelea kujifunua kupitia Paulo. Ninachotaka nikwambie, the sacrifice of the life of Paul ndio iliyozaa yale matokeo. Utaniuliza which sacrifice? Paul did not have a wife because of ministry. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijidhabihu maisha yake mpaka Mungu akasema kwa mikono ya Paulo ilifanyika miujiza ya kuzidi kawaida. Upo hapa kanisani mtakatifu, sawa, najua unaweza usitoe sadaka kwa kiwango unachotakiwa kutoa kwa sababu saizi wamebana uchumi, lakini haujajuaga tu kwamba kuanzia hapa kwenye mwili wako mpaka hapa, ili eneo ni sadaka. Unaweza kulitoa ili eneo, ukatoa maisha yako ukasema nafunga wiki hizi, yani naombea kiti. Nyie hamwezi kunielewa, lakini ninaombea kiti. Kuna kiti huwezi kukikalia kama ulali chini. Mimi nakwambia kuna viti huwezi kuvikalia kama hautatoa sadaka ambayo ni sadaka ya maana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu alitoa sadaka iliyozidi sadaka yote. Maana yake amesacrifice humanity. Yesu alikufa kifo cha mhalifu akiwa hana kosa. Bwana Yesu apewe sifa. Damu isiyo na hatia ikidondoka hapa, hata mkidondosha mtoto, mkimuua mtu hapa asiye na hatia, damu yake inavuma, damu yake inapiga kelele. Ndio maana unaweza kushangaa unafika barabarani, Bwana Yesu asifiwe, unaanza kuropoka kwamba hey, ni mimi, ni mimi. Sio wewe, ni maisha ya ile damu. Kwa hiyo Yesu damu yake kwa kuwa haina hatia na alikuwa Mungu, ndio ina nguvu kiasi kile. Kanisa hapa nimeeleweka kweli? Nimeeleweka kanisa? Unaamini katika nguvu ya sadaka inayofungua ibada, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unanisikia vizuri? Naenda kusoma maandiko ya mfalme ambaye alitoa kafara mtoto wake anaenda kutawala badala yake ili kuokoa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoa taifa zima. Ninachokufundisha hichi ni kwa sababu gani? Jifunzeni kujidhabihu. Jifunzeni kujidhabihu. Naomba tena mwambie jirani yako jifunze kujidhabihu. Mwambie jirani yako jifunze kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeangalia klipu za mtumishi wa Mungu mmoja wa kweli kabisa, anawekea mikono anaombea, lakini wakati anawekea mikono ndo watu wanatoa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu. Nenda leo kakae chini, mwambie Mungu nifundishe kutoa. Nifundishe kujidhabihu, nifundishe kujitoa, nisichoke. Watakatifu, mimi najua kuna muda ukishika Biblia ndio muda mzuri wa kulala. Ukikaa tu na Biblia kichwa kinakuwa kizito. Ukishika simu ukiona unakuwa mwepesi. Sio wewe, ni babu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wewe, ujue babu yuko kazini, hataki uascend in certain realms. Kuna realms tunatakiwa kuzifikia, lakini hatuwezi kushikilia himaya kama tumeshindwa hata kushika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Na kama upo kwenye hili kanisa, zikitolewa sadaka mitaani na wewe unaenda kupanga foleni, acha. Kama una shida ya mchele njoo, mwambie Pastor Moses hapa atakupa kilo 20. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Moses na shida ni ya nini? Mimi ni mama ntilie. Pastor Yusto na shida, mimi ni mama ntilie. Charity, kulikoni mkaende huko charity? Nisaidieni kilo 10 tukupe, usiende kupanga foleni kwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejiweka wazi kabisa kwamba wanamtumikia Mungu kupitia sikio la tatu na jicho la tatu, si ndio? Wanaji-identify hivyo, alafu bado unapeleka sadaka. Ukipeleka sadaka, tukikuonya utatuona maadui, kwa sababu nafsi yako imeshikwa kule ulikotoa ama kule ulipopokea. Umepokea sadaka ya adui, unajishangaa na wewe unaanza kuwa na roho ya uadui. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hii injili inaeleweka? Naomba sigusi maandiko yote sasa kwa sababu ya muda. Twende Wafalme wa Pili haraka. Tamani haya mafundisho maandiko uyasikilize taratibu sana. Wafalme wa Pili sura ya 3.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, kuna taifa lilikuwa linaitwa Moabu, ambayo kwa leo ni taifa la Syria. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani ni Syria ya leo kule kwa Bashar Assad, kama mnapasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo taifa la Assad, wa Moabu walikuwa ni watu wa kutokea hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku wakaenda kwenye kambi ya Israeli. Walipoenda kwenye kambi ya Israeli, ninachotaka ni kuhakikishe waliivamia Israeli kwa sababu waliipima wanaiweza. Amina. Kwa hiyo walikuwa wameenda vitani ili kuiangamiza. Wakati huo wakaikuta Israeli, Mungu yuko upande wa Israeli. Maana kuna kipindi Israeli ilikuwa ikimvuruga Mungu anaiacha, inapigwa vitani. Kwa hiyo Israeli walikuwa wakikaa vizuri na Mungu kupitia matoleo na ibada, Mungu anawatia nguvu. Kwa hiyo ninachokisoma ni kwamba wao Israeli ndio waliovamiwa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Anza mstari wa 24, soma pamoja nami. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakawapiga, wakawapiga piga wa Moabu hata kwao. Wanaposema hata kwao, maana yake wa Moabu hawakuwa kwao, walienda kwa Waisraeli na wakawapiga huku wanawafukuza, wanawarudisha kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema, kila mtu jiwe lake. Wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji, wakaikatakata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiri Haresethi tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, aliitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, yani kwenda kuomba msaada. Lakini Biblia inasema wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanae wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka. Pigia mstari. Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Kanisa, unanielewa? Sijui kama unanielewa, lakini naamini unanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli ilishinda vita, ikaipiga Moabu mpaka nchini kwao. Sasa Waisraeli walikuwa wanapigana vita na mawe wanayapaka lami. Lami walikuwa wanaipata wapi sijui, lakini nadhani unajua lami inapopatikana. Walikuwa wanachimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakilipaka jiwe lami, wakiliwasha moto, wakiziba chemchemu, hiyo chemchemu haitafunguka milele. Kwa hiyo Moabu patakuwa pana shida. Biblia inasema wakakata na miti mizuri, wakabomoa miji yao, wakabomoa yani control tower, wakazivunja vunja, maana yake wakapaharibu Moabu. Kwa hiyo mfalme wa Moabu akataka kwenda kuomba msaada kwa mfalme wa Edomu. Alikuwa na watu 700, Biblia inasema wala hakuweza kudiriki. Alichokifanya, kwa sababu alikuwa ameshindwa vitani na anaenda kupoteza taifa zima, akamchukua next of kin. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua mtoto wake anayefuata, akamuua mbele ya ukuta, akamtoa sadaka. Waisraeli wakachafuka fahamu, wakaacha kuendelea kuwafukuza. Hiyo injili imeeleweka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka. Mfalme wa Moabu alitoa kafara mtu ili kuwavuruga Waisraeli wasiendelee kukaa sawa. Unapoona vita za kiroho zinazidi kuwa ngumu sana kwenye maisha ya mtu fulani, it is based on the sacrifice iliyotolewa ili kumsumbua huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa mtakatifu? Kanisa, unanielewa? Unapoomba maombi yako yanatakiwa yazidi maombi yawe dhabihu. Unapofunga, funga zako zinatakiwa ziwe dhabihu. Unaposoma neno, soma yako neno inatakiwa iwe dhabihu. Kuna kusoma neno ili kutimiza ratiba, usisikie hukumu moyoni. Huko sio kujidhabihu. Unajua kuna Wakristo mnasoma neno ili muondoe hatia moyoni, kwamba nisiposoma neno naona kama Yesu hajatabasamu mbinguni. Kwa hiyo unasoma sura 3 kwa siku ili ulale salama. Sio huko ninakosema kusoma neno huko, Roho Mtakatifu anakuwa involved na kusoma kwako. Unasoma ukijua kabisa I am reading the word of God and I am inviting the Holy Spirit. Ninachokifanya hapa sio kwa ajili ya Mungu. Mungu habadiliki unaposoma neno. Unaposoma neno wewe ndio unabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Umeona hapa mtu akitoa kafara mtu ili yeye apige hatua, na ukiona hivyo yeye na watu wake 700 na taifa lake la Moabu walipona, lakini mtoto aliyefata akafa. Sijajua kama unajua hili, lakini mpo hapa mna apply makazi, mnafanya tenda mbalimbali, ama mnafanya kazi karibu na watu ambao wenyewe wanafanya ibada za nguvu za giza sana. Nimeishi na mcheza mpira mmoja na nilikuwa mimi ndo nilimuongoza sala ya toba nikampeleka na kanisani kabisa. Mcheza mpira huyo ananiambia ameshawahi kufukiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alifukiwa chini akawekewa chungu kichwani na kinawaka moto. Kile chungu kinawaka na amewahi kulala kaburini siku 7. Ananiambia dakika ya 90 kasoro sekunde chache alipiga goli la kisigino halijai kuonekana. Na ndio maana akaniambia, mtumishi, mimi nimeona niokoke kwa sababu kwenye mpira nimeloga sana sijafanikiwa. Ananiambia mtumishi, nimepakwa dawa kwenye kidole gumba cha mguu wiki. Chungu kinatokota kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Chungu kinatokota kichwani, timu haijafunga bila bila mpaka dakika ya 90. Dakika ya 90 ananiambia alipigia goli mbali. Alichokuwa anakitafuta chungu kichwani ni kufunga kwenye mechi, kulipwa 300,000 2 4. Bwana Yesu asifiwe. Timu yenyewe sio huku Dar, ni Dakar huko. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Ni Dakar. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Akitafuta kuingia Simba, kuingia Yanga. Umenielewa? Ni mtu yuko mkoani anapigana afunge goli ili aweze kuqualify kuingia kwenye timu zinazojulikana. Nisikilize, siwezi kusema hapa sasa hawa timu kubwa wanaloga zaidi, sina uthibitisho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ule na uthibitisho kwa sababu mimi ndio nilimwombea. Ananiambia ameshawahi kulala ndani ya maji. Kulala kwenye maji, kichwa ndio kiko nje, usiku kucha wanakesha makaburini. Kule ni kujidhabihu, wanajidhabihu vile. Bwana Yesu asifiwe. Wanajidhabihu kwa ajili ya kutafuta hatua. Ananiambia dakika ya 90 wakati refa anachukua kipenga anamuona. Anavochukua kipenga, anavopandisha anamuona. Lakini goli lilitangulia kipenga, akafunga. Sasa usije ukanielewa vibaya na wewe ukaanza kwenda kwa waganga. Ukasema, he, waganga wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nisikie, watu waovu wanajidhabihu sana, lakini kanisa linajihurumia. Naomba nikupe pole, alafu nikwambie anza kujidhabihu. Anza kuandaa kwamba una kagodoro kako ambako hakako comfortable, ukikaweka hapo mbavu iko kwenye ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. Mbavu iko kwenye ardhi. Umwambie Mungu, kila Jumatatu ya maisha yangu nitakuwa ninafungua malango ya wiki kwa kupitia kulala chini. Jumatatu nitakuwa kwenye maombi. Ninaomba ninachofundisha kisije kikageuzwa ritual. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vitu havifundishi madhabahuni kwa sababu you can mistake sacrifice for ritual. Ukaanza kuanzia leo kulala chini, ukilala pale ni kukoroma usiku kucha, utakuwa unawanga. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumza ni kuanzia saa 6 we uko macho. Ni either hauna nguvu ya kuomba unasoma neno, ama una nguvu za kuomba umepunguka neno, unaomba mpaka saa 9. Lakini hata ukishamaliza kuomba, hata kama hauna nguvu unabaki pale. Kubaki pale ni kwa maana kwamba I am sacrificing. Ningeweza kusaidiwa na roho zaidi, ningekuwa naomba. I am telling you, in 2 weeks utashangaa umebadilika. Ndani ya wiki 2 utakuwa ukikaa tu kwenye ile sehemu, the Holy Spirit mantles you. Anakuatamia pale pale, mnaanza kuongea rapasika, reposhaka. Anaanza kukwambia mimi natembea na hizi yellow pad kila mara, Roho ananiongelesha kila muda. Ananiambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Mtakatifu, tengeneza madhabahu ya maombi. Hakikisha unaomba. Waliomba binadamu kama wewe, vijana kama wewe, wamama kama wewe waliomba. Kathryn Kuhlman alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda mahusiano. Nakwambia vizuri kabisa. Catherine alikuwa ni mwanamke ambaye alimwambia Mungu, I must get married. Na Mungu akamwambia, your marriage will not work, trust me. Akaingia kwenye ndoa kwa sababu alikuwa na hisia kama wewe, lakini ndoa ikaleta shame and reproach. Alipotoka kwenye ile ndoa akahakikisha mme wake ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliishi na Roho Mtakatifu mpaka alikuwa ombei, akikaa hapa anahubiri watu huku wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linajaa kuanzia saa 10 usiku, ibada ambayo inaanza saa 3 asubuhi. Nachotaka nikufundishe, jifunze kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu kitu kinachoitwa ubizi, yani usije ukadanganya kwamba ubizi mtakatifu hauondoi kujidhabihu. Ukiamua kujidhabihu umeamua, ukiamua kuwa busy umeamua kuwa busy. Kuwa busy na kutokuwa busy vitu ni vile vile. Kinachobadilika unapokuwa busy, ufahamu unafanya kazi zaidi, kwa hiyo njaa inauma zaidi. Kwa hiyo unaweza kuwa busy lakini umefunga easy fasting. Danieli alikuwa busy kama wewe, alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, akawa anakula mtama na maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni waakora, tafuta senene. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta senene ziwe zinakaa kwenye gari, zinakaa pale na maji. Kila muda unajua kabisa wiki nzima mimi niko barabarani. Wewe unafikiria watumishi wanaosafiri sana wako busy lakini wanafunga. Wako busy lakini wanasoma neno. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi natakiwa kuandaa masomo mara tatu kwa wiki. Vitu vingi natakiwa kufanya. Niko busy lakini ninaomba, nasoma neno. We are all busy. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Hakuna business ambayo inaweza kukutoa kwenye presence ya Mungu. Na kama ukishindwa sasa hizi kujidhabihu kwa Mungu wakati you are less busy, ukishakuwa busy you will not sacrifice. So learn sacrifice now. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakataa kabisa kusikia kanisa linazidiwa nguvu na shetani ama linazidiwa nguvu na uchawi. Nikisikia uchawi inachukua kama this is a competitive advantage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimesikia kuna mtu anapigana na mimi, nitaomba mpaka nimzidi. Bwana Yesu apewe sifa. Labda kaanza kazi mapema lakini nimechelewa kuanza. Nataka nikwambie Biblia inasema wote tutalipwa dinari hii. Bwana Yesu asifiwe. Walioanza kazi saa 11 jioni na walioanza asubuhi. Hiyo ndio advantage ya Mungu wetu. Anza kufunga, anza kuomba. Anza kuhakikisha una mpango mkakati wa kusacrifice mpaka ifike hatua mbingu zibaki wazi kwa sababu wewe upo chini ya hilo eneo.